Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Oh yeah, karibu kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe tunakuomba chonde chonde subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Siku mbili zilizopita Alikiba aliachia wimbo mpya unaoitwa On Fire na ameachia lyrics video ambayo imeshutiwa na director anaitwa Sasam kupitia YouTube channel ya Alikiba. Video hiyo hadi sasa ina zaidi ya wasikilizaji na watazamaji 386,000 huku ikiwa na siku mbili pekee kwenye YouTube na iko namba 10 on trending huko YouTube. Sasa Alikiba ameamua kuzungumza na mashabiki zake kupitia huko YouTube kwenye upande wa comment. Imekuwa ni kawaida Alikiba nowadays akiachia wimbo anazungumza na mashabiki kupitia comment huko YouTube. Nadhani hata kwenye Mahaba alifanya hili hili ambalo amelifanya kwenye On Fire. Anakuwa anatenga time ambayo anazungumza na mashabiki wawili watatu kupitia YouTube ili kutaka kujua ni kipi ambacho wanakitamani, lakini pia kutoa taarifa mbalimbali. Na kwenye upande wa video On Fire, Alikiba ameweka comment ya kuwajuza mashabiki kwamba wategemee kupokea wimbo mwingine mpya lini. Baada ya kutoa On Fire ni lini tena na ratiba kutoa wimbo mwingine. Lakini wimbo unaokuja wategemee ni wimbo wenye utakuwa na hadhi gani? Je, utakuwa kama On Fire au utakuwa zaidi ya On Fire? Kupitia YouTube channel ya Alikiba, baada ya kuzungumza hayo, kuna mashabiki wengi ambao wamefurahia taarifa ambayo Alikiba ameitoa kwenye ukurasa wake wa YouTube, lakini pia wengine wamejibizana naye kwenye YouTube, sio kujibizana kimakosa, wengine wamefurahia taarifa ambayo Alikiba ameweka kwenye ukurasa wake wa YouTube, so wamereply ile comment na kila mmoja ameweza kuzungumza ya kwake. Sasa ni vyema sana nikikujuza kile ambacho Alikiba amekiandika kwenye ukurasa wake wa YouTube kwenye upande wa comment baada ya wimbo wake kukaa siku mbili kwenye YouTube na kupata zaidi ya watazamaji 386,000, huku ikiwa namba 10 on trending. Alikiba ameandika hivi kupitia hiyo comment ya YouTube. Alikiba ameandika, I see your love all of you. Thank you for support. Mwenyezi Mungu awajalie. After this one, get ready for another one in June. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika. Narudia kuisoma comment ya Alikiba kwenye ukurasa wake wa YouTube, ambako baada ya kucomment kupitia YouTube channel yake alipini kabisa comment yake pale juu ili kila shabiki anaipita aweze kusoma kile ambacho yeye ameandika pale, aweze kuisoma ile taarifa. Alikiba ameandika namna hii: I see a love all of you. Thank you for support. Mwenyezi Mungu awajalie. After this one, get ready for another one in June. Naomba sasa nirudie comment yote kwa Kiswahili. Anasema, naona upendo wenu nyote, asanteni sana kwa kunisupport. Mwenyezi Mungu awajalie. Na baada ya hii jipangeni kupokea nyingine katika mwezi wa 6. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika. Narudia comment yake: I see a love all of you. Thank you for support. Mwenyezi Mungu awajalie. After this one, get ready for another one in June. Sasa baada ya kuandika hivi, mashabiki pia wamedondoka hapa kwenye sehemu ya hii comment. Kwanza comment yake hadi sasa ina 2 days huko YouTube na ina like 844. Hao ndio mashabiki ambao wamelike hichi ambacho Alikiba amekiandika kupitia ukurasa wake, kupitia YouTube channel yake. Na baada ya kulike 844, 156 wamemjibu Alikiba kupitia hii comment yake. Tukijaribu kuangalia hapa ni kina nani ambao wamejibu na wamezungumza kitu gani. Kuna shabiki anaitwa Ben Boy, yeye ameandika watching from Dubai, one love, hit after hit. Hivyo ndivyo alivyoandika huyo. Anasema na kutazama nikiwa Dubai, pamoja sana ni mwendo wa ngoma kwa ngoma. Lakini anasema we love you since day one until now. Anasema tumekupenda tangu siku ya kwanza hadi sasa. Kuna Pizza huyu anasema I see you king. Lakini kuna huyu wa kuitwa Robin, yeye anasema we appreciate on you king. Kuna huyu anaitwa Emmanuel anasema bro, ninachokupendea unawapiga kwa vitendo, watajua tu kama we ni king, dawa yao nao vitendo na mziki mzuri. Huyu anaitwa Malegi, yeye anasema tunakupenda mfalme. Wa kuitwa Abdullah Abdullah, yeye anasema bro unatisha sana na kupata, tuko pamoja. Lakini huyu anaitwa Swaumu anasema Kiba for real. Wa kuitwa Juma Classic Music anasema yes king, tunasubiri. Wa kuitwa Host Tanzania anasema umesema mfalme, naanzaje kubisha?
Huyu anaitwa Alibinali anasema love you too King Kiba, show now Diamond Platnumz that is young to you. Huyu anasema nakupenda King Kiba, muoneshe Diamond Platnumz kwamba yeye ni mdogo kwako. Huyu anasema anaitwa Victor Bwasama anasema Mungu akujalie uzima, umezidi kutupunguzia stress za maisha kupitia ngoma zako King. Huyu anaitwa Adamu Hashimu anasema wendo King of Bongo Flava, hakuna kama wewe. Wa kuitwa Official Desiderius anasema featuring Tommy Flavour coming soon. Huyu nadhani yeye anajaribu kupropose kwamba Alikiba alete ngoma nyingine ambayo amesimama na Tommy Flavour. Kuna mtu anaitwa Teachers anasema Kiba, wewe siku zote utabakia kuwa mwanamuziki, sio msanii tena, wewe ndiye umebeba Bongo Flava pekee kwa sasa. Mad love from here to tokea Kenya. Huyu anatoka Kenya, anasema Alikiba ndiye pekee ambaye amebeba bendera ya Bongo Flava kwa sasa. Lakini anaitwa Angela Nira anasema tunakupenda sana King, mi niko na album zako zote tangu Cinderella. Huyu anaitwa Shaban Nosman, yeye anasema ni Kiba wa moto sana, umeua sana humu mkuu. Yeye anaisifia hii ngoma ya Alikiba mpya itwayo On Fire, anasema Alikiba ameua sana humo ndani. Anaitwa T Choco Albert anasema thank you and congratulations. Lakini ukiitwa Boniface Bonafide anasema thank you for always making good music King Kiba. Ukiitwa Wilfred Wilbert anasema haki ya Mungu Tanzania tumebarikiwa kuwa na Alikiba, msanii mwenye kipaji pamoja na Yanga timu kubwa. Asante Mungu kwa zawadi hizo. Huyu anaitwa Hashimu Murajabu anasema tuletee baba. Wakuitwa Zubeda anasema jamani, nimetizama huu wimbo zaidi ya mara 10. Wakuitwa Robert Mwakyusa anasema merci beaucoup King. Yeah, okay, naona ameandika Kifaransa. Lakini wakuitwa nani? William Mupuya anasema sijawahi kushabikia msanii ambaye hajui. Hivyo ndivyo ameandika huyu. So ukitazama comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana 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 kwenye replies hizi za hii comment ya Alikiba huko YouTube kwenye official channel yake ambayo amezungumza na mashabiki na kuwajuza kwamba mwezi wa 6 kuna kazi nyingine kali sana zaidi hata ya wimbo huu ambao ameachia, ambao unaitwa On Fire. So kama bado haujausikiliza, unaweza kukimbia pale kwenye YouTube na kubwa subscribe YouTube channel yetu Long Time kupokea taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,